Kama wenzetu wanatuibia makontena ya mchanga, wanabeba dhahabu alafu kule wanapokea. Hao ni watu wema hao? Wao wanachimba dhahabu, wanakwambia wanabeba udongo, wanapeleka wapi? Kumbe wanabeba madini mengi. Sasa kama wenzetu wanatuibia na sisi tuwaibie, uongo kweli? Tena mabingwa wa wizi wako ndani ya CCM, wanaiba hao. Mimi nimewaambia na wananipigaga simu watu wengine, sasa bwana Mheshimiwa Ngombale, sasa mafisadi mbona utatuua wengi? Nikamwambia lazima utakufa kama umewaibia wananchi hawa hela. Mimi lazima ni muenzi baba wa taifa Mwalimu Nyerere. Wenzangu wanamuenzi kwa ajili ya kwenda kwenye makaburi yake, ni kutafuta kiki za kisiasa. Kaburi la Mwalimu Nyerere kwenda kumwenzi sio mpaka kipindi cha uchaguzi. Eti mpaka kipindi cha uchaguzi. Mwalimu Nyerere ni mtu wa watu, muda wote unatakiwa uende kwenye makaburi yake ukamwenzi. Lakini sasa hivi watu miguu na njia, eti kipindi cha uchaguzi tunamwenzi Mwalimu Nyerere. Nikawaambia mimi ni familia ya Mwalimu Nyerere. Baba yangu Mzee Kingunge ni rafiki wa Mzee Nyerere sana, na Mzee Nyerere ndiye aliyempeleka Mzee Kingunge kwenda kusoma Urusi. Musoma oye! Napenda kulirudia hilo. Mzee Nyerere ni familia ya Ngombale. Mwalimu Nyerere ndio amempeleka mzee wetu Ngombale, Mzee Kingunge kwenda kusoma Urusi. Kwa hiyo mimi kwa Mzee Nyerere mimi naenda tu wakati wowote, sio mpaka kipindi cha uchaguzi. Kwa Mzee Nyerere mimi familia. Eti mpaka kipindi cha uchaguzi miguu na njia mnaenda kusumbua watu. Kwa Mzee Nyerere ni mahali patakatifu, uongo kweli? Usiende kule kwa ajili ya kutafuta kiki za kisiasa, uongo kweli? Sehemu takatifu unaenda kutafuta sifa. Sehemu takatifu unaenda kutafuta sifa. Kwa Mwalimu Nyerere ni kama kanisani, kama msikitini, ni sehemu penye swawabu, uongo kweli? Mimi nimewaambia kwa Mwalimu Nyerere nitaenda wakati wowote. Siwezi kutafuta kiki kwa ajili ya siasa au kwa ajili ya kampeni. Mnaenda kwa Mwalimu Nyerere mnashindwa hata kumwekea kiwango cha lami kwenda kwenye hospitali inayoitwa Mwalimu Nyerere. Hivi hawaoni aibu wao? Eti jamani, hawana aibu wao watu? Hawana aibu hawa? Hawa watu namna gani hawa? Hawa daa yake tarehe 29 tu ni kwa tole ya mbali. Na jambo lingine ndugu zangu wanamsoma, mimi kila ninakoenda, kabla sijaanza kwenye majukwaa, kuna jeshi langu linatembea la chama. Watu wangu wanatembea wa chama kufanya utafiti. CCM walichokifanya, wamechukua kadi zote za kupigia simu na mmeandikishwa majina yenu. Napenda kusema hilo. CCM wamekusanya kadi zote za kupigia kura na mmeandikishwa majina na mmetoa namba zenu za simu. Napenda kuhakikishia kwamba hiyo ni siri yenu. Kura iko ndani ya roho yako. Uongo kweli? Wachukue namba za simu, wachukue kadi, lakini siku ya kupiga kura wewe ni siri yako. Kuna mwanasiasa mmoja waziri, eti anasema kura yako, eti kura yako ndiyo mbolea yako. Yaani ukipiga kura ndio utaletewa mbolea bei rahisi. Mnadanganywa. Mnapakwa mafuta kwa mgongo wa chupa. Wakija huko nyinyi walichokuwa nacho ni chukueni lambeni. Uongo kweli? Kwani leo mliofurika hapa nyinyi mmetoka mbali sana hapa? Si mmekusanyika wingi huu na umati huu si wa hapa hapa? Wao wanawatoa sehemu mbalimbali huko. Wakati watu wanateseka kwenye hospitali, serikali yangu Watakiona cha moto. Tarehe 29 nikipitishwa, sisi mwajipange. Na lingine ndugu zangu, kuna uonevu kwenye mahakama mbalimbali. Uonevu. Kesi hizi mimi nazijua, mimi ndio nitakuwa boss, mimi ndio nitakuwa rais. Hii mimili mingine, mafiga mengine mawili haya nitakaa nayo tu na kuyashauri. Kesi hizi ndogo ndogo hizi za nini? Hizi kesi ndogo ndogo za nini? Mtu anateseka mahabusu kwa ajili kaiba kuku. Mchukueni, mpeni adhabu tu pale, mpeni shamba alime, alipe fidia kuku yule, maisha yaendelee. Uongo kweli? Na serikali yangu imejipanga, wafungwa wote waliokuwepo gerezani wakitoka hapo wanakuja na mitaji. Akitoka hapa mfungwa lazima awe na mtaji, sio akitoka hapa anakuja kuhangaika. Nchi yangu tajiri, kwa nini tutesane? Nchi tajiri, kwa nini tutesane? Napenda kuahidi muhimili wa mahakama, nitakaa nao kuzungumza nao, kwa sababu kisheria siwezi kusema mimi nitamtoa, lakini kwa sababu mihimili iko mitatu, bunge, mahakama na serikali, kwa nitakaa nao mafiga matatu, tutazunguka, tutajadiliana. Bwana, mahakama yako bwana, hebu kesi hizi hebu ziondoe kwanza. Kuna wenzangu naongea hapa, natembea kifua mbele, lakini sina raha. Sisi wanasiasa ni familia moja. Wenzangu wanasiasa wako magerezani. Nimepanga tarehe 29 nikipitishwa, nitakaa na muhimili wa mahakama tuangalie kuwatoa wanasiasa kule ndani, tuje tujenge nchi moja. Hatuna haja ya kugombea fito wakati tunajenga nchi moja. Musoma oye! Hilo ndio taifa la amani.